10 tu kwenye hotuba yake ya uzinduzi, rais huyo aliyetangazwa kurejea madarakani kwa takribani asilimia 98 ya kura ametaja baadhi ya majukumu ya tume hiyo inayoongozwa na majaji wakuu wastaafu kuwa ni kuangalia sababu iliyoleta kadhia hiyo, kiini cha tatizo na madai ya vijana walioingia barabarani kudai haki.
Jambo lile lilipotokea, vijana waliingizwa barabarani kudai haki. Tunataka kujua haki gani ambayo vijana hawa wameikosa, na kwa umoja wao waliingia barabarani kuidai haki hiyo. Ni haki gani, ili tuweze kuifanyia kazi na wapate haki yao.
Kadhalika, Rais Samia amesema tume hiyo itaangalia matamshi ya wapinzani na jukumu lake kwenye machafuko hayo yaliyopelekea mauaji na uharibifu mkubwa wa mali. Miongoni mwa kauli alizozitaja kutoka kwa wapinzani hao ni pamoja na maneno kama lazima kiwake, lazima aondoke na uchaguzi hautafanyika. Mbali na vyama vya siasa, Rais Samia pia ameitaka tume hiyo kuangalia dhima ya asasi za kiraia na zisizo za kiserikali katika maandamano hayo, akidai kuwa uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa vijana walioingia barabarani walilipwa fedha. Rais huyo alisema tume hiyo inatakiwa kuchunguza, je, fedha hizo zilitoka wapi? Licha ya ukosoaji wa wapinzani kuhusu muundo wa tume hiyo ambayo ukiacha majaji wakuu wawili wa zamani, wamo pia mabalozi na wanajeshi wastaafu na aliyekuwa waziri wa ulinzi wakati wa machafuko hayo. Rais Samia amesema yeye ana imani na tume hiyo kutokana na ubora wake.
Lakini mimi nina imani sana kwa ubobezi na experience yenu, nina imani sana na tume hii, na ni matumaini yangu mapendekezo yatatutoa tusogee mbele.
Juzi Novemba 18, rais alitoa orodha ya wajumbe wa tume hiyo ambayo hata hivyo ilikosolewa vikali na wadau wa siasa na wanasiasa wakisema si huru. Neville Meena, mchambuzi wa masuala ya diplomasia na siasa, alikuwa na maoni haya kuhusu hotuba hiyo ya rais.
Rais amesema habari za vijana, vijana kwamba wanahitaji nini, haki yao ni ipi. Nadhani hili ni jambo la msingi, na naona kama serikali yake sasa inajikita hapo. Ukisikiza hotuba yake ya bunge ilihesabu, alisema taja vijana mara ngapi, nilipofika 37 nikaacha kuhesabu. Kwa hiyo inaonekana kwamba serikali imedhamiria kupata majawabu. Inawezekana changamoto zao zinafahamika, lakini zikija rasmi kama ambavyo tume itasema, pengine wakiwafikia, wakawauliza, wakazungumza, wanaweza kuwa na mahali pa kuanzia.
Tume hiyo iliyoundwa Novemba 19 itaongozwa na Jaji Mkuu mstaafu wa Mahakama Kuu ya Tanzania Mohamed Chande Othman na wajumbe 7 akiwamo Jaji Mkuu mstaafu Ibrahim Hamis Juma, Katibu Mkuu Kiongozi mstaafu Balozi Ombeni Sefue, IGP mstaafu Saidi Ali Mwema na Dr. Stergomena Tax aliyekuwa waziri wa ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, pamoja na Paul Mela mwanadiplomasia na luteni wa jeshi mstaafu. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Shukran sana Florence Majani kwa ripoti hiyo.